Akihama ajue iko timu tayari kumpokea. Sawa sawa. Sasa tunaleta senata wetu, super senator wa Kitui County.
Njo. Mko gangari? Umefurahi kuona Kalonzo Musyoka? Ikibamba sana wapi nduru ya Kalonzo Musyoka? Sasa party leader, kwanza acha tufanye maneno ya nyumbani hapa. Mimi nimepata habari leo ya kwamba jana wakora wameingia hapa kwa factory ya kahawa na wakaiba. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sasa Kalonzo Musyoka amekuja Embu, amekuja Changomo kusemaje? Wale ambao wameiba kahawa wanashukiwa, wanajulikana, na watu wa hapa wameamua kesho wataenda maandamano. Mimi nataka niombe polisi kwa sababu wako hapa, watu wakienda maandamano wapewe security ya kutosha, wafuatilie haki zao, na isifanyike vile ilifanyika kwa wale vijana wetu walifanyikiwa 2022. Vijana wetu wakauawa, mpaka leo hawajapata haki yao, na tunasema justice delayed is justice denied. Tunataka haki, tunataka watu wetu kesho kama wameamua kwenda maandamano wapewe ulinzi wa kutosha, waende maandamano. Ya pili, sasa sisi kuna mswada umepita pale kwa bunge ya National. Si ama nipitishe, niangushe ama nipitishe, tuangushe. Asanteni sana, Mungu awabariki. Niseme sisi tumeambatana na kiongozi ambaye mimi ninaamini kwa heshima zote ya kwamba His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ndiye amebeba usukani na kifunguo ya kukomboa Kenya kutoka kwa uongozi mbaya wa Ruto. Nani masababu mnaunga Kalonzo mkono? Asante sana Mheshimiwa Mule kwa nguvu ati ili waje.
Asante sana. Mimi nimetoka Masaku, mahali inaitwa Kathiani. Nimekuwa bunge ya taifa sasa muhula wa tatu. Nimekuwa na Cecily Mbarire kule bunge na niko na Karemba kutoka 2017.